Na wakati huo huo, kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua amekanusha madai ya Rais William Ruto kuwa baadhi ya vinara wa upinzani wanapanga kupindua serikali kupitia maandamano. Gachagua amesema ikiwa upinzani utamuondoa Rais Ruto kwenye kiti, basi itakuwa kwa njia halali na kuwarai vijana kujiandikisha kwa wingi kama wapiga kura ili kuhakikisha Ruto hapati muhula wa pili ng'o. David Muthoka anaarifu.
Akiwa anadaiwa kufadhili maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa ili kunyakua serikali, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amejitokeza na kupinga vikali madai hayo. Akizungumza akiwa nyumbani kwake Karen hapa jijini Nairobi, Gachagua amemwambia Rais Ruto kinaga ubaga kuwa hakuna njama ya kupindua serikali.
Please relax. We want you to serve your one term. Nobody wants you out of government unconstitutionally. Nobody has any plan to overthrow your administration, Mr. President. We want to face you on the ballot in August 2027.
Gachagua amemtaka Rais Ruto ambaye ni bosi wake wa zamani kuangazia zaidi masuala yanayoibuliwa na waandamanaji badala ya kufokea upinzani.
Yes, Mr. President, we agree there were other presidents before you, as you have rightly stated, and true, they never went through what you are experiencing today. May it please you to know that the reason why Kenyans rarely had problems with them, Mwai Kibaki and Uhuru Kenyatta were guided by the Constitution and the rule of law. They did not capture our constitutional institutions to work for them instead of working for Kenyans. They never killed children. They never attempted to build churches in State House.
Gachagua akimalizia kwa kudai kuwa kuna njama ya kumkamata kabla ya kuondoka nchini usiku wa leo kuelekea Marekani.
I have no problem. If you want to come and arrest me at the airport, as you are threatening us, you can go ahead. I don't have a problem. You cannot sell fear to us.
Huku nipe nikupe, yani kina nani wanaofadhili uhuni nchini kizidi kupamba moto, Wakenya wengi waliopoteza mali, maisha au wapendwa wao kwenye maandamano ya hivi karibuni wangali wanasubiri haki. David Muthoka, NTV, Nairobi.